Anasema alikuwa anasikiliza kipindi cha Uweza Usioonekana mchana, akajisikia hali ya tofauti tumboni mwake, na alikuwa na maumivu makali ya tumbo kwa muda wote huo tangu mimba yake ilipopotea. Anasema akaenda kujisaidia, mara akajikuta hali ya kusukuma kama hali ya kujifungua, na panya akatoka tumboni mwake.
Ufalme wake uje waumini wa Mungu. Kwa majina naitwa Sara Maro, natokea KDC. Nilikuwa nasikiliza kipindi kwenye redio Tanaki, ndio nilikuwa siku ya kwanza kufungua. Sasa baada ya kufungua ile nasikiliza, nikasikia kitu kimepiga kwenye kitovu, kwa sababu nilikuwa nakuwa na maumivu makali kwenye kitovu. Niliposikia ile kitu kimenipiga kwenye kitovu, nikasikia kitu kinaruka. Nikawa nasikia kama hali ya haja, yani nikakimbia uani. Kukimbia uani ile nashusha nguo ya ndani nikasukuma panya. Yani limpushi panya alitoka tumboni mwangu.
Akatoka panya kutoka tumboni mwako.
Ndio baba.
Ulikuwa mjamzito kabla au ilikuwaje?
Kabla ya hapo nilikuwa ni mjamzito, mimba ilipotea ndani ya miezi 8, ilikuwa imesha, yani mimba ilikuwa imeshatimia miezi 9 ikawa imepotea tumboni ghafla.
Mimba ilipotea.
Ndio baba.
Lakini wakati unasikiliza kipindi cha Uweza Usioonekana, redioni, ukajisikia kitu kinakimbia kimbia tumboni, ukakimbia chooni, ulipofika ukasukuma, ukamuona
ndio, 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 panya akaanza kujinyosha miguu na mikono, alafu akakata roho.
Lakini ukamuona panya kabisa, akajinyosha na kufa.
ndio baba, Ndio baba.
Utetezi na ukombozi wako.
Amen.
Yes. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda.
Amina baba.
Maana ungezaa kiumbe kwenye mfumo wa mwanadamu, ukafikiri ni mtoto, kumbe sio mtoto.
Ndio. ndio, Ndio baba.
Kumbe lilikuwa ni jini.
Ndio baba.
Lakini Mungu amemdhihirisha aliyekuwa amefichika.
Ndio baba.
Oh, glory to Jesus. Wala haitarudia tena maisha yako yote katika jina la Yesu.